Karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study, wapendwa wote ambao wameingia kwenye kipindi chetu, ambao wamewahi kuingia. Na sasa hivi kabla tujaendelea na kipindi chetu, nitakuwa namuomba Baba Mchungaji Absalom Nasuwa, kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja Church, atufungulie kipindi chetu kwa sala. Karibu sana Baba Mchungaji.
Amen. Asante sana. Basi tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati huu ili kujifunza kutoka kwako. Asante Mungu kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwaandaa watumishi ambao wanasimamia kusudi lako kwa majira na wakati huo. Na siku ya leo umemwandaa mtumishi wako Esther Nasuwa kwa ajili ya kusimamia kusudi hilo. Tunamweka mikononi mwako Mungu, ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante sana Baba Mchungaji Nasuwa kwa kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Nashukuru sana. Basi moja kwa moja, kabla hatujaendelea na kipindi chetu, ningependa kumkaribisha Jerry Mkony atueleze taratibu ambazo zitafuata katika kipindi chetu cha leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kaka Jimmy Msemo kutoka pale Kentucky kwa ukaribisho na kutufungulia kipindi kwa siku ya leo, na nimkushukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja kwa kutufungulia kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika kipindi chetu hii cha Bible Study. Kumbuka basi ni kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja pale Dallas, Texas, lakini unaweza kuisikia popote pale ulipo duniani. Ni sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikuwa tumekianza tarehe 21 mwezi uliopita, na kama unakumbuka basi, ama ukumbuka ile flyer yetu, somo la kipindi hiki ni milango iliyo wazi. Milango iliyo wazi, sehemu ya kwanza ilikuwa tarehe 21 kama nilivyosema, wiki mbili zilizopita. Leo tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa na kumwandaa kabisa mtumishi ambaye anatufundisha sehemu ya pili ya kipindi hiki, yule yule Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa. Lakini kabla hajaingia, tafadhali kuwa shemasi, karibisha wengine, angalia flyer ambayo unayo pale, tafadhali iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Mama Nasuwa wiki ile alipoanza na sehemu ya kwanza aliongozwa na Ufunuo 3:7 mpaka 10, Ufunuo 3:7 mpaka 10, na tulipata nafasi ya kuisoma vizuri Isaya 45 mstari wa kwanza, akarudi kwenda mstari wa 14 na Wakorintho wa kwanza 16:9, na by the time anaahirisha kipindi alikuwa katika Isaya 46:23 wakati anazungumzia yale ambayo Yesu aliyatumia katika kufutia madhambi yetu. Hapo ndio tulipoishia kwa siku ya leo. Basi ataingia katika sehemu ya pili, atagusa kidogo tu pale ambapo alikuwa ameishia, especially katika ile Isaya 46:23, and then tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Na kama kawaida basi tutapata nafasi ya maswali na majibu, itakuwa kama dakika 43 kuanzia hivi sasa katika utaratibu wetu ule tuliojizoesha. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa, sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki cha Milango Iliyo Wazi. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kingine ambacho Mungu ametuwezesha tena siku ya leo.
Amen.
Kama Brother Jerry alivyotoa summary kidogo ya last time, tuliongelea milango iliyo wazi, milango iliyo wazi. Lakini msisitizo wangu nilikuwa nasema Mungu ameweka milango iliyo wazi mbele yetu, yani kama ameweka blessing zote mbele yetu, lakini hapo hapo nikawa najiuliza kwa nini anaonyesha hapo hapo kuna vipingamizi ambavyo vya kufikia ile blessing ambayo ameiweka, pamoja na kuwa kuna milango. Ndio maana nikasema kuna mlango unakuwa wazi, lakini sometimes kuna spirit, kuna roho ambazo zinazuia usipite katika huo mlango. Either ni mlango wa afya au mlango wa financial breakthrough, au ni mlango wa kufanikiwa tu kwenye mji uliopo, au ni mlango wa blessings za watoto wako, au kuna shetani yupo kupinga. Ndio katika ule ufunuo tuliosoma mwanzoni akasema, lakini ninakupa walio wa sinagogi la shetani. Tukasoma milango mingine, anazungumza hapo hapo, ameweka milango iliyo wazi, lakini anazungumza kama kujicontradict tena. Kwa hiyo tukasema kuwa pamoja na kuwa milango Mungu anaweka mbele yetu milango iliyo wazi, lakini hapo hapo anazungumza katika, labda leo nianze katika ile Kumbukumbu la Torati 30:19 na 20, nianze hapo. Ingaje niligusia last time Kumbukumbu la Torati 30:19, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Labda nianze hapo. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati 30:19 na 20, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kama Mungu angeishia hapo, asingeendelea huu mlango wa 26 wa 20, huu mstari wa 20, ingekuwa ina mtu wa Mungu ungejua tu unapozaliwa unawekewa uzima na mauti. Wewe ukichagua uzima mambo yako yanaenda vizuri. Lakini angalia hapa kwenye mstari wa 20 ameweka condition, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako. Uzima aliyoweka mbele yako anasema ni kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwa kuwa hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kwa hiyo unaona, pamoja na kuwa ametuwekea uzima mbele yetu, pamoja ametuwekea milango iliyo wazi mbele yetu, lakini kuna condition. Nilikuwa naongea na Derek, sijui kama mmeona kwenye news, kuna mtu alishuti watu akaua watu 14, sijui ilikuwa ndio anahukumiwa, sijui ndio ile kesi ilikuwa inazungumzwa. Sasa kulikuwa kuna watu wana comment pale kwenye hizo news. Yaani nilipokuwa naongea naye nilipomuelewa, akasema mama, kuna hii ambao mtu amecomment amesema predestiny. Predestiny ina maana Mungu yeye kitu chote kinachotokea Mungu amekiruhusu. Yaani mimi ninapozaliwa Mungu anajua nitakufa lini. Hao walioshutiwa Mungu alikuwa anajua watashutiwa. Kwa hiyo hii, kwa nini kuna free will alafu kuna predestiny? Unaona ni vitu vinavyojicontradict. Kwa hiyo ile sentensi aliyoisoma ya predestiny ambayo in Christianity theology wanasema ni, na kama kuna wachungaji wataieleza vizuri zaidi, kwa in Christianity kwenye hiyo theology wanazungumza kuwa event zote zinakuwa willed with God, yani zinakuwa Mungu ameziruhusu, Mungu anazijua. Nimezaliwa, Mungu anajua nitakuwa maskini, nikifa nitakuwa maskini. Derek ndo alikuwa ananiambia hivyo, ananiambia mimi nikizaliwa Mungu anajua nitakuwa tajiri tayari au nitakuwa maskini tayari. Hiyo ndo predestined. Sasa nikakazana sasa kumweleza kuwa kwa nini unavyofikiria sivyo, kuwa Mungu amekuwekea uzima na mauti. Mungu amekuwekea uzima na mauti, amekuwekea uzima na laana. Uzima ni mambo mazuri ambayo Mungu ameweka mbele yako, kwa sababu neno la Mungu anasema mawazo nilio nayo kwenye ile Yeremia 29, kwenye Yeremia 29 mawazo nilio nayo, au kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema mipango nilio nayo kwa ajili yako ni mipango mizuri. Kwa hiyo Mungu ninapozaliwa anasema kabla hata Yeremia hajawa katika tumbo la mama yake alimjua, kabla hajatoka alimtakasa na kumtenga kama ni mtumishi wake. Kwa hiyo Mungu Nikawa najaribu kumweleza Derek kuwa Mungu hatuwazi, siku moja utashutua utakufa, au siku moja wewe utakuwa maskini, wewe mwingine atakuwa tajiri. Mungu yeye anasema mipango nilionayo kwa ajili yako, mawazo nilionayo kwa ajili yako ni mazuri tu. Kuanzia ninakuweka tumboni, nimekuweka kwa faida, nimekuweka kwa faida kwenye kingdom ya Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu. Huwa nikawa namwambia okay, kama wewe unasema kuwa Mungu amekuchagua kuwa wewe labda utakuwa tajiri, haya sasa kaa hapo nyumbani, ukae hapo chumbani, usiende shule, usifanye kazi, usifanye nini, and then ghafla umekuwa tajiri. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nikawa nalinganisha na somo ile ambalo ninaendelea kulifundisha kuwa pamoja na kuwa tumewekwa milango iliyo wazi, pamoja na kuwa tuna Mungu ametuwekea milango iliyo wazi ambayo labda ni afya nzuri, blessing, financial blessing, utajiri, sijui elimu nzuri, ndoa nzuri, kila kitu kizuri ameshatuwekea, lakini anakuambia chagua uzima. Uzima ni nini? Ni utii sauti yangu, uenende na kuzishika sheria zangu na kunitafuta kwa bidii, utakuwa umechagua uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Ukiangalia unaweza ukasema mimi nimeshamjua Mungu, mimi ninatoa sadaka, mimi ninafanya A B and C, ninampenda Mungu, wazazi wangu ni wachungaji, lakini Mungu ameweka ile free will kuwa ukiamua kumtii Mungu kwa nguvu. Ndio maana watu wanaweza wakawa wako katika eneo moja, wamesoma shule moja, wamegraduate, labda wamepata elimu ile ile, wamekuwa na level moja ya, yani kama ni pasi zimekuwa sawa, lakini wakiendelea na maisha, mwingine anafanikiwa sana, mwingine afanikiwi, mwingine amefanikiwa sana, mwingine afanikiwi. Lakini huyo aliyofanikiwa sana ukimwangalia ni yule aliyeamua kufanya kwa nguvu, aliyeamua kufanya juhudi, aliyeamua hata kama kumjua kwetu Mungu, ni yule anayeamua kuchukua juhudi ya kusema mimi ninamtafuta Mungu, mimi ninataka niombe, mimi nataka nisome maneno ya Mungu, mimi nataka nimjue Mungu zaidi, mimi nataka nijue hii siri iliyoko katika maneno ya Mungu. Kuna watu wanakuwa labda wanamjua Mungu katika level, wamemjua Mungu labda katika 5 years, mwingine ameshakuwa matured, mwingine bado yuko immature kabisa. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Ni yule aliye determined, yule aliyeamua, mimi siridhiki na hii hali, mimi ninataka kuachieve kitu fulani, ninataka Mungu anaposema tufanikiwe katika mambo yote kama roho zetu zifanikiwavyo, basi nikazane kumtafuta Mungu, nifanikiwe katika roho, vile vinavyozuia katika milango yangu nisiweze kupita, Mungu akanionekanie. Kwa sababu the way unavyong'ang'ana na kumsogelea Mungu kwa nguvu, na kitu ambacho Mungu alinifundisha, nasema mara nyingi wa Kristo tunakuwa hatuna ile consistency kwenye kumtafuta Mungu, consistency kwenye maombi. Unaweza ukawa umepata tatizo fulani, unakuta unaomba kwa nguvu, unafunga siku 40, unafunga sijui siku 3 kavu, sijui unafunga, alafu kile kitu kikishamalizika umeshasahau, umerudi normal. Hiyo ndio kitu ambacho tunashindwa ku break through katika milango ambayo imefungwa mbele yetu. Kama nataka Mungu anifungulie milango, yani ni lazima maisha yangu ni ya Kristo kiasi kwamba ninakuwa ni lifestyle yangu, maisha yangu ya kumtafuta Mungu, maisha yangu ya kumwabudu Mungu yabadilike. Yani niwe nina ile consistent, hata kama ni kuomba dakika 10 kila siku, lakini iwe ni kila siku, kila siku, kila siku ni life yako, sio kwa sababu leo nina shida au kwa sababu leo sina, leo nataka Mungu anionekanie katika hili, ndio leo wiki hii nitaomba, alafu next week ninasahau. Kwa hiyo hata kama ni kuomba dakika 5, iwe consistent, yani ya kila siku, kwamba mimi naamka dakika 5 naomba au dakika 10 naomba, naenda zangu kazini, nakabidhi kazi yangu, naenda kazini, naomba Mungu anifungulie milango ya siku dakika 10. Hiyo inakuwa kila siku, kila siku, kila siku, ambapo amefanya hajafanya ni kila siku, kila siku, kila siku. Unajikuta ulikuwa unaomba dakika 5, unaomba dakika 10. Ulikuwa unaomba dakika 10, unaomba dakika 20. Unajikuta kile kitu kinapanda siku hata siku. Lakini maisha wa Kristo hayana consistent kwenye kumtafuta Mungu. Tuna leo tuko hivi, kesho tuko tumebadilika. Leo tunakuwa pressured na kitu, nimeona tatizo liko kwa mtoto, nakazana kuomba, nakazana kumtafuta Mungu, nakazana kulia, nakazana, alafu baadaye lile tatizo limeisha, nimeshamsahau Mungu. Mungu hawezi akafungua milango iliyofungwa mbele, kwa sababu tukumbuke vitu vinavyozuia Mungu asitubariki, vitu vinavyozuia katika malango, utakuta nyingine ni family spirit, utakuta nyingine ni vitu ambavyo kwa nguvu zako na akili zako huwezi. Umejitahidi kusoma, umejitahidi kumsomesha mtoto, umejitahidi, lakini kuna zile spirit ambazo zipo zinazuia asi break through. Kwa hiyo hiyo inahitaji consistent katika kumtafuta Mungu, katika yani inahitaji maisha yako mwenyewe yawe ya tofauti, yani iwe ni lifestyle yako iwe ya kumtafuta Mungu. Ukisoma kwenye Wathesalonike 5:17 anasema ombeni bila kukoma, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ombeni bila kukoma. Kwa nini? Yaani hata ukiangalia wale Petro alifungwa gerezani, kanisa liliomba kwa bidii. Kwa bidii maana yake nini? Kwa bidii sio kwa kanisa lile, style ya ile kanisa ilikuwa ni ya kuomba. Yaani ni style yako ilikuwa ni kuomba siku zote, ni kuomba bila kukoma. Kwa hiyo hatuambii kuwa waliomba wakaacha wakaomba, walicontinue kuomba kwa bidii, wakaendelea. Kwa hiyo anasema kanisa liliomba kwa bidii, Mungu akaingilia kati lile jambo, Petro akatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma hiyo Yeremia 29, usome Yeremia 29 uone neno la Mungu linavyosema hapa 11 mpaka 14, hapo nitasoma. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, unaona, wala si ya mabaya. Kwa hiyo yule anayefikiri kwenye hiyo predestiny anayozungumza kuwa Mungu mambo yote yanayotokea Mungu ameyaruhusu. Mungu haruhusu mimi mtoto wangu afe premature, haruhusu. Lakini kuna condition zinazoweza kufanyika mtoto akaondoka premature, au mtoto akavuta bangi au nini. Mungu hasemi mtoto wangu atakatwa alafu aanze kuvuta bangi au hiyo. Anasema yeye, Mungu anasema ninayajua mawazo niliyonayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya. Ina maana ni mawazo ya amani yote, wala hakuna wazo baya kwa ajili yetu. Hakuna mpango mbaya wowote Mungu anaweza akaweka kwa ajili yangu au na watoto wangu au kwa ajili yako, akaweka mpango mbaya. Yaani mipango yake yote iliyoko mbele yangu kwa ajili ya kingdom yake ni mipango mizuri. Anasema ni ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo tunajua hapa ile anayosema predestiny ni ipo predestiny kwa mtu wa Mungu, lakini ni mazuri siku zote. Yaani Mungu amemkusudia, anasema kabla sijakujua Yeremia katika tumbo la, kabla sijakuweka nilikujua, na kabla hujatoka nikakutakasa na kutenga kuwa wewe utakuwa ni mtumishi wangu kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo alimkusudia kile nzuri kabla hajawa katika tumbo la mama. Na hata sisi sote tumekusudiwa mazuri kabla hatujawa katika matumbo ya mama yetu, tuliwekewa plani nzuri, sio mbaya. Lakini Ukisoma hapa juu anasema chini yake hapo anasema nanyi mtaniita. Unaona sasa, anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Umeona hapo, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kuwa pamoja na kuwa hapo anasema mawazo niliyo nayo kwa ajili yenu ni mawazo mazuri ya kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Kuwa unaweza ukasema mtu wa Mungu, wewe unamjua Mungu, Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili yangu. Kwanza ninampenda Mungu, anajua ninampenda Mungu, hawezi kuniletea kitu chochote kibaya. Mungu hawezi kuharibu familia yangu, Mungu hawezi kufanya Mungu. Lakini still watu wa Mungu bado tunapita kwenye challenge, bado tunasema sisi tunamjua Mungu lakini hatuna kazi. Tunamjua Mungu lakini tuko kwenye afya mbaya. Tunamjua Mungu lakini milango, financial problem tunazo. Tunaweza tukakiri katika midomo yetu, tunakiri kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu, damu yake ikamwagika kwa ajili yangu, lakini still uko kwenye shida, still mwiba uko pale pale. Lakini neno la Mungu linasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Kuna condition, pamoja na kuwa ameweka blessing mbele yetu, pamoja amesema ana mipango mizuri sana mbele yetu, ameshaiweka pale, ameshai predestine iko hapo, lakini anasema mtanitafuta. Ina maana yule ambaye hamtafuti Mungu kwa bidii hataona zile blessing Mungu alizoweka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu.
Amen.
Huo moyo wenu wote ni wa jinsi gani? Jiangalie wewe mwenyewe, kweli unamtafuta Mungu kwa moyo wako wote? Ujue sasa mtu mwingine ambaye anamjua Mungu, ambaye amepiga hatua, amefanikiwa, anamtafuta Mungu kwa nguvu zake zote, anamtafuta Mungu kwa nguvu zake zote. Ndio maana amepiga hatua kuliko mimi. Kwa hiyo hata mimi nikiona wenzangu ambao waliopiga hatua mbele, nina kiu huku ndani ya kusema hapana, Mungu, nahitaji nikutafute wewe zaidi, nahitaji uingie ndani yangu, unichunguze, uangalie ni kitu gani ambacho kinanizuia nisipige hatua zaidi ya kukujua wewe, kupiga hatua zaidi ya kutafuta uso wako. Kitu gani kinachonitia uzito nisiweze kuwa na consistent katika kutafuta wewe, aidha katika kuomba, aidha katika kufanya kitu chochote cha kimungu ambacho anataka nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni dhahiri, mtu wa Mungu unayenisikiliza, hakuna blessing ambazo Mungu, kwa sababu tumeshajua, tumeshalelewa katika Ukristo, sisi ni Wakristo.
Amen.
Oh, Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yangu, nimewekwa huru, mimi ni huru, lakini still you are not free. Unajiona kabisa, unazungumza kwenye mdomo wako, lakini in actual fact, oh, mimi sihitaji kitu kingine chochote, oh, Bwana ndio mchungaji wangu, mimi nina kila kitu, lakini really wewe ni mhitaji, wewe ni mhitaji. Tunafika mahali tunajiplease, lakini in reality we need him. In reality tunahitaji tuone evidence, tuone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu, tuone kile kitu ambacho Mungu anakifanya. Unajua, ni kama hivi mtu katika sisi anasema, neno la Mungu linasema na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Sisi ni mashahidi wa Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Sisi tunaomjua Mungu tunakuwa ni mashahidi, tunakuwa ni mashahidi wa Mungu. Lakini hebu jichunguze wewe, evidence ambaye shahidi ambaye anatakiwa aitoe ni lazima iwe real. Unapoenda hata mahakamani, wale ambao wanaitwa sisi ni mashahidi wanaonyesha evidence. Huendi kuwa shahidi ukasema yeye, mimi nilimuona amemuua. Onyesha evidence. Umeona? Ndio, huyu aliiba hiki kitu, ulishuhudia, onyesha evidence. You must show the evidence kuwa sisi ni Wakristo, tumashahidi wa Mungu. Kuna vitu gani ambavyo tunatakiwa tuwaonyeshe watu ambao hawamjui Mungu kuwa kweli huyu Mungu wetu yuko live, huyu Mungu wetu ana hizi blessings ambaye anazikusudia, afya yetu, kila kitu ambacho hivi vitu ambavyo ametukusudia, amevipredestine kwa ajili yetu. Je, hivi vitu tunaweza na ujasiri kabisa tukaenda mbele za watu tukionyesha evidence kuwa huyu Yesu ninayemtumikia, huyu Yesu niliye naye, haya ndiyo ambaye ananifanyia. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha ndani yetu, nguvu za Mungu zinaonekana katika maisha yetu, nguvu za tunauona mkono wa Mungu. Still tuko kwenye shida, lakini ninajua hata mimi saa ingine ninakiri maneno ya Mungu, lakini yale maneno ya Mungu ndani najiona kweli ili neno nalo likiri naona haliko, ingawaje kuna nguvu katika kukiri, kuna nguvu. Sisemi tusikiri ushindi, kwa sababu tunapoomba tunaomba kwa kukiri maneno ya Mungu, tuna proclaim kuwa Mungu yeye ni mchungaji wangu, yeye sitapungukiwa na kitu. Nina proclaim, ninakiri, nasema sitapungukiwa, ingawaje ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunataka tufike mahali tumjue huyu Mungu vizuri, kuwa ni lazima tufanye juhudi fulani, ni lazima tutoke kwenye comfort zone. Mtu unayonisikiliza, kama unataka kukaa katika Ukristo, utoke kwenye comfort zone ulionayo. Mimi ndio kitu ninachokiona, ndio kitu ambacho nina struggle mimi mwenyewe kuwa na kitu ambacho Mungu ananifundisha, na natamani ule mzigo nilio naye kwangu, nasema mimi nimechoka kukaa katika comfort zone nilionayo. Haijalishi Mungu atanifanyia nini na nini na nini, lakini ninakataa tu na hasira na hii comfort zone nilionayo, kuwa tumechoka kuzungumza vitu ambavyo tunazungumza lakini hatuoni ile evidence kabisa tunapoenda mbele za watu ambao wanatuona sisi ni Wakristo. Lakini kuna gharama, mtu wa Mungu, kuna gharama ya kufanya, kuna gharama. Ni lazima tuamue, ni lazima tuamue, tufike ndani yetu tuamue kabisa, hii hali nilionayo mimi siitaki, ni lazima nifanye juhudi zaidi. Yamkini una juhudi sana, umeshafanya juhudi sana, lakini hiyo juhudi ndio imekuweka hapo ulipo. Lakini kama unatamani kumwona Mungu zaidi kwenye maisha yako, aidha kwenye mambo ya afya yako, aidha kwenye mambo ya financial breakthrough, aidha kwenye mambo ya watoto wako, aidha kwenye mambo ya ndoa, aidha kwenye mambo ya kazi za mikono yako, kama unatamani, kuna sehemu unatamani umuone Mungu, kuna sehemu nyingine utakuwa umeridhika labda, lakini kama unatamani katika eneo fulani umuone Mungu zaidi ya hivyo ulivyo sasa hivi, ni lazima neno la Mungu tulilolisoma hili, anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yamkini umeshamuona Mungu katika maeneo mbalimbali, umeshamuona Mungu kwa watoto wako, una ndoa nzuri, una afya nzuri, una kazi nzuri, lakini unatamani, kuna area unatamani umuone Mungu zaidi. Ni lazima uamue, ni lazima, kwa sababu milango Mungu alishaweka wazi mbele yetu, na ndio maana akasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, uzima na laana, chagua uzima. Na uzima alivyosema kwenye hiyo Kumbukumbu, anasema uzima ndio huu ninaozungumzia, kunitafuta kwa bidii na kutii na kushika sheria zangu. Huo ndio uzima anaozungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue kuwa shetani hana interest yoyote na wewe, hana interest yoyote na wewe, hana interest yoyote na destiny yako. Mungu ndio yeye anachotaka tu usifike katika ile destiny yako. Ndio mtoto wangu akawa ananiuliza, mama, sasa kwa nini hivi vitu vinatokea? Kwa nini mtu watu amshuti mtu mwingine afe? Kwa nini mtu amshuti mtu mwingine afe? Ndio nikawa namwambia kuna free will. Huyu mtu ambaye anamshuti mtu mwingine afe ni kuwa ameamua kufanya hivi. Kuna vitu vingi vinavyo vikawa vimecontribute, labda depression, labda nini, wherever, lakini Amechagua life hiyo, na kwa sababu Mungu haezi kuingia kwa mtu na kumbadilisha kile kitu alichokiamua, anaweza akafanya kitu chochote. Lakini hapo hapo Mungu anainua watu, na ndio maana neno la Mungu lasema Mungu hawezi kufanya kitu chochote duniani pasipo we mtu kuomba, na shetani hawezi kufanya kitu chochote duniani pasipo kumtumia mtu. Kwa hiyo angalia hizo kingdom mbili zinavyo fight. Huyu ambaye shetani anaweza akamtumia tu akaliingiza liro likaenda likashuti watu 100 likaua. Mungu huyo huyo anatafuta watu ambao watasimama na kuomba kuzuia vitu kama hivyo visitokee. Uone sasa hizo kingdom mbili zinavyo fight. Na ndio maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye kingdom ya Mungu. Nikawa namwambia Derek kuwa kuna kitu ambacho labda mimi nasimama nasimama kwenye gap naomba kwa ajili yako, labda kisitokee kwako, labda nasimama naomba naomba naomba, au sometime Mungu anaweza kaniambia muombe Derek katika eneo hili, lakini nisipoomba kile kitu kinaweza kikatokea. Na sometime watu wengine tunaomba kwa ajili ya mahali mlipo, kwa ajili ya kanisa, unaomba kwa ajili ya Dallas mahali ulipo, unaamka tu unaomba kwa ajili, unavunja roho za ajali, unavunja, hujui shetani amekusudia yapi, lakini wewe unavyoomba hujui umefungua, umevunja mipango mingapi ya shetani ya kumwaga damu za watu labda kwenye maajali. Lakini kama mtu intercessor, kama mtu unayemjua Mungu, nikiomba mi naomba na ikabidhi siku kama kawaida, na vunja roho za ajali, nafanya, unaomba tu randomly, lakini hujui kile kitu kimeenda kuzuia vitu vingapi katika kingdom ya shetani. Ile mipango strategic ambazo shetani ameziweka, si milango alikuwa ambaye ameipanga kuitumia. Ndio mara saa nyingine unasema milango ambayo shetani anataka kuitumia siku ya leo kuharibu, naifunga katika jina la Yesu. Unaifunga kwa nini? Kwa sababu shetani naye anapanga mikakati yake kama kingdom ya Mungu inavyopanga mikakati yake kuharibu. Na ndio maana wewe ni mtu wa muhimu, na ndio maana Mungu anahuzunika sana akiona mtu wa Mungu amekaa tu amerelax, hajui cha kufanya. Anahuzunika sana, sio tu kwa ajili ya familia yako, hata kwa ajili ya mahali ulipo, kwa ajili ya sehemu ya kazi, kwa ajili ya mji uliopo. Akiona tu umekaa anahuzunika, kwa sababu yale ambayo anataka ufanye kwenye ile kingdom hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninakutia moyo mtu unayenisikiliza kuwa ujue kuwa situation ulioko nayo ambayo inakukera inaweza ikaondoka kama tu utaamua kuchukua, utafanya decision, utafanya uamuzi wa kuchagua uzima. Utafanya tu uamuzi, mimi ngoja nichague uzima, nisichague mauti, nachagua uzima. Na kuchagua uzima ni kusema ninaenda ndani zaidi. Na ndio maana neno la Mungu lasema kwenye Yohana akasema mkafanikiwa katika mambo yote kama roho zenu zinavyofanikiwa. Kwa hiyo ukiwa busy kumtafuta Mungu, ukawa busy kuweka programu, oh, maisha yangu ndio nimesema, hata kama ninaanza nasema hata dakika 5 kila siku naomba dakika 5, nasoma neno la Mungu, na unapata neno kama hapa nasikia, unaenda unakaa chini unalitafakari hata dakika 5 10, yani lakini inakuwa ni consistent. Ile kitu kinaanza kukujengea katika maisha yako, unaanza kukua taratibu, unaanza kukua taratibu, unaanza kukua, kitu kinakuwa ni continuous, sio kuwa kwa sababu Mungu unataka afanye kitu fulani kwa wakati ule, hapana, inakuwa ni lifestyle yako. Unashangaa kuna milango ambayo ilikuwa haijafunguka kwenye maisha yako itaanza kuachia moja baada ya nyingine, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, ndio maana maisha yetu, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtoto wako haendi vizuri, sio yeye. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kina force yeye kufanya anachokifanya. Ukiona sijui ni mume wako, ukiona sijui ni roho iliyoko ya ulevi ya nini, it's a spirit. Kwa hiyo unatakiwa ujue uataki kile kitu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unakuta unaweza ukagombana na mume wako na roho ya ulevi, ukagombana na mtoto wako na roho ya ulevi, ukagombana na mfanyakazi mwenzako lakini hujui kuna spirit behind inayo cause kile kitu. Na spirit behind inayo cause kile kitu huwezi sio kwa nyama, sio kwa kubishana, sio kwa, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoendelea kuomba na kuteka ulimwengu wa roho, na ndio maana unaweza ukashangaa wenzetu Waislamu, kwa nini unakuta wengi ukiangalia hao Waarabu wa nini hao wamefanikiwa kuliko Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu wanavyoomba hata ile sala tano, wao kazi yako ni kuteka ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoongoza ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukienda kama sisi tuliotokea pale Dar es Salaam, naweza nikasema pale Dar es Salaam tu, ukiangalia ndivyokuwa tunakaa pale, makosa, madaladala, manini yote, ukikuta la Mkristo ni wachache, lakini mengi Wahindi, Waarabu ndio wenye makampuni huko Pugu Road, mengi ni ya watu ambao ni Waislamu, Waarabu au watu. Kwa sababu gani? Lakini wao sala zao asubuhi saa 11 asubuhi, saa ngapi? Mara tano kwa siku. Kitu wanachokifanya ni kuteka tu ulimwengu wa roho. Wanachotaka kuteka, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaongoza ulimwengu wa mwili. Lakini sisi Wakristo ni mara moja kwa wiki ndio unaenda kanisani. Hata hiyo kwenda kanisani unaenda kwa kusuasua, hauna tena sala hapo katikati. Unaona wenzetu wamefanikiwa mno kuliko sisi Wakristo. Siri kubwa ni kule anateka ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Usipofanikiwa katika roho, unaweza ukafanikiwa katika mwili. Ndio tumeona watu wanafanikiwa sana, lakini misho yao inakuwa haina neema. Yaani unakuta tu huyu mtu alifanikiwa sana, amefanikiwa sana, labda ndio ndoa imevunjika, labda amefanikiwa sana ndio watoto wako vibaya, amefanikiwa sana, wengine wamefanikiwa sana, lakini ndio wanaenda kwenye wanatumia nani hayo witchcraft kufanikiwa, lakini mafanikio yao hayana testi wala hayana mwisho wao, unaona ni mbaya, mwisho wao unakuwa ni mbaya. Lakini yule anayefanikiwa kwa kumjua Mungu, anayefanikiwa kwa kuteka ulimwengu wa roho, anayefanikiwa kwa kuhakikisha malango yake yanakuwa wazi katika eneo alilopo, katika kila area, yale malango, neno la Mungu linasema nimeweka malango yaliyo wazi mbele yako. Yule anayefanikiwa in that area, ninakwambia huyo ni wajukuu na vitukuu na vitukuu vitakula blessing yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachoweza kukutia moyo mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema katika James 5:13, labda ukipata muda pia utasoma. Anasema mtu kwenu akipata na mabaya na aombe. Mtu kwenu na akipata na mabaya aombe. Lakini mara nyingi pia hata tunapopata matatizo, hata tunapoona shida, tunakimbilia kwa watu, tunakimbilia kusema shida kwa watu wengine. Hatukai tukang'ang'ana kumtafuta Mungu, kusema Mungu, kwa nini hiki kitu kimetokea kwangu? Ikawa Mungu, kukimbia kwa Mungu, kumfika fadhazo Mungu iwe ni namba moja. Hatufanyi hivyo. Tunakimbia kwenda kulalamika, tunakimbia kwenda kuzungumza kwa watu, tunakimbia kwenda kwa wazazi, tunakimbia kwenda kwa rafiki, tunakimbia kwenda kwa mchungaji, tunakimbia. Lakini anasema mtu wa kwenu akipata na mabaya na aombe. Maana yake nini? Lolote ambalo haliendi vizuri mbele yako, naona haliendi vizuri, ni muda mzuri wa kwenda ndani zaidi, kumtafuta Mungu zaidi. Situation yoyote ambayo unaona haikai vizuri, ninataka kukutia moyo, ni muda mzuri wa kumtafuta Mungu zaidi, ni kumtafuta Mungu zaidi tu. Na haijalishi wanaokuzunguka wanafanya nini, nini, wana maoni gani, lakini hebu wewe focus maisha yako na mawazo yako kwa Mungu zaidi. Weka mipango yako, taratibu zako, kama anavyosema kuwa mtakaponitafuta kwa bidii mtaniona. Hebu jaribu kuangalia maisha yako, angalia yale mambo yanayokuondolea wakati wako bila sababu, angalia vile vitu ambavyo hutaki kwenye maisha vinakuondoa mbali na Mungu, ukae mbali navyo, kwa sababu anasema ukitii sheria zangu, ukienda katika maagizo yangu na kufanya vile vitu ambavyo nataka ufanye, utafanikiwa. Hebu angalia maisha yako, angalia kuna vitu gani Mungu anaongea na wewe, lakini umefanya moyo wako kuwa mgumu, unaendelea na maisha unayoendelea kuishi. Lakini hebu jiangalie, jichunguze, na kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, kila unachofanya kitu ambacho sio, Roho Mtakatifu huku ndani anakwambia that is not true, that is not good, that is not good. Fine, Roho Mtakatifu anakunyimisha amani ndani, lakini still umeendelea kufanya, still umeendelea kufanya. Lakini ukianza kumwambia Mungu, nisaidie, niangalie, nichunguze, angalia kama kuna njia yoyote imetoa majuto ndani mwangu, uniondolee. Ninahitaji kukujua wewe zaidi, ninahitaji kwenda mbele zaidi ya kukujua wewe Mungu, nikakuone, nikawe ni Mkristo wenye evidence. Kama ni huduma yangu iendelee kukua, kama ni chochote kiendelee kushamiri. Lakini maisha ambayo tunaishi, maisha ya maneno, tunasema maneno ya kwenye Biblia, lakini really hayapply kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie tuondokane. Oh, mimi Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, mimi sitakufa, nitaishi. Mimi haya maneno tunayazungumza ni mazuri sana, lakini tukazane kwenda ndani ya kwa Mungu tukisema mimi sitakufa nitaishi, lakini maisha yako yanampendeza Mungu, maisha yako unaenda sawa sawa na Mungu, huna kitu huku ndani. Lakini ukisema mimi sitakufa nitaishi, lakini ukiangalia yale Mungu aliyokuwa anataka uyafanye uyafanyi. Kama ni mwombea ni mwombea, kama ni amekuambia hiki na hiki ukifanyi, alafu sasa hivi unaumwa unasema mimi sitakufa nitaishi. Huo ni uongo, hiyo ni kitu hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Baba, ninakuinua, ninakubariki. Asante kwa ujumbe ambao Mungu umeniruhusu niongee na watoto wako Yehova. Angalia Baba, umesema tukafanikiwa katika mambo yote kama roho zetu zinavyofanikiwa. Baba, kuna mambo mengi Mungu wa rehema tunakuhitaji katika maisha yetu. Tusaidie Mungu wa rehema kuwa Wakristo kwa mfano, Wakristo ambao tuna evidence mbele za mataifa. Mungu wa rehema, tusaidie Mungu, kaeke kiu ndani yetu ya kuendelea kukupenda na kukutumikia wewe Mungu kwa uaminifu, kwa sababu Mungu umeweka uzima na mauti mbele yetu. Tusaidie kuchagua uzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao Mungu wako kwenye Bible study siku ya leo, weka kiu ndani yao ya kukupenda wewe zaidi Mungu, weka roho ya neema na kuomba ndani yao Mungu wa rehema, katika challenge zozote wanazopitia Mungu wa rehema, ukawavushe katika jina la Yesu, kwa kuwa wamekaza macho yako kuangalia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba Mungu nikiamini, amen. Basi karibu kaka Jeff.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa kwa kuweza kufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo letu hili la Bible Study. Kumbuka basi hiki ni kipindi ambacho kilikuwa kimeanza wiki ile kabla ya wiki jana tarehe 21 kwa wale ambao mmejoin late, na tumeweza kuingia katika sehemu ya pili na ya mwisho kwa siku ya leo. Somo lilikuwa ni milango iliyo wazi, milango iliyo wazi. Asante sana. Na tunaingia sasa katika sehemu ile tunaipenda zaidi nafikiri ya maswali na majibu. Angalia simu yako kwa hivi sasa, wote mpo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, hilo la kwanza. La pili, utaje jina lako na pale ulipo. La tatu, ulize swali lako ikikupendeza basi ndani ya dakika 3. Atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu leo ama mtu mwingine yote atakuchangia, tutakupa na dakika 3 za ushindi ili uweze kusaidia kujibu swali lile ama kuchangia vile vile. Karibuni. Karibu tuchangamke na tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Dr.
Amen.
Angela.
Karibu.
Asante sana. Mimi ni Dr. Angela kutoka Houston, Texas. Kwanza napenda sana sana kumshukuru mama mchungaji kwa somo zuri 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 sana la milango iliyo wazi. Kwa kweli kama kuna sehemu adui amekamata ni kwenye mlango, na ni mlango wa muda. Moja ya kitu muhimu sana kwenye lango la Mungu ni hekima, na adui amekamata wakati wetu. Unapokomboa wakati, unakomboa kitu kilichoshikiliwa na adui, na adui anakukamata, anahakikisha ametukamata wakati wetu mpaka tunalala uzeeni, usingizi mpaka na kuachia uzeeni. Ukisoma Isaya 8:20 inasema hivi, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Sasa swali langu linakuja na swali langu kabla sijaliuliza, ninaomba nikueleze kwamba usipoweza kusikia sauti ya Mungu, kuna vitu vingine utavikosa kabisa. Yaani viwango vya maisha vinaamuliwa na viwango vya jinsi unavyomsikia Mungu, yawe ya kiroho au ya kimwili. Na unaweza kuhakikisha hilo kwenye Isaya 48:8. Sasa swali langu linakuja hivi. Wakristo wengi hasa walokole wanapenda sana kusema kwamba unajua huyu amekufa uzeeni akiwa maskini. Watu wengi wanadhani yanayotokea ni kwa bahati mbaya, hasa Wakristo. Sasa mimi napenda kuuliza, je, neno bahati, chance, hakuna kwenye uzao ambao tunaishi sasa? Na ukiangalia kwenye maandiko matakatifu halipatikani. Je, bahati mbaya watu wa Kristo wanaitoa wapi katika maandiko matakatifu? Ukumbuke katika Kumbukumbu la Torati Mungu amekwambia, nimekupa baraka na laana, chagua moja, na chagua moja linaenda mpaka kwenye uzao wako. Sasa je, Wakristo wametoa wapi hili neno la tunadhani yanayotokea yanatokea kwa bahati mbaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen. Amen. Sana sana Dr. Limo kutoka pale Houston kwa swali zuri kabisa hilo. Mwalimu, karibu.
Amen, amen. Kuna mtu anaweza akachangia hapo, maybe mwalimu mwingine aliyopo?
Amen. Asante kwa ukaribisho huo. Ninaona walimu wengi wa kutosha tu, lakini niseme vile vile mwalimu au mwingine ambaye umeelewa swali vizuri, unaweza ukapata nafasi hiyo. Simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Alama ya nyota nambari 6 ndio jinsi ya kwanza jina, and then jaribisha kujibu swali hilo. Karibuni. Kama
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi
unazungumza tunasikia kwa knowledge.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nimekusikia dada Lois pale, karibu.
Amina, amina. Ngoja tu na mimi nichangie kadri Roho wa Mungu ambavyo ananiongoza. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama mchungaji. Somo hili ni zuri na somo pana, lakini kuna wakati mwingine sisi kama watumishi wa Mungu tunakuwa ndio tunamwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeokoka. Lakini mimi siku zote huwa nasema kwamba wokovu ni gharama. Katika masomo ambayo mama mchungaji amefundisha na dokta alivyouliza kwamba tumeambiwa kuchagua mauti na uzima, lakini pia hapo aliposema kwamba bahati mbaya tunaitoa wapi sisi kama watumishi wa Mungu, hakuna cha sehemu ambayo imeandikwa bahati mbaya, lakini tukumbuke kabisa tunaposoma hata kwenye ile Methali 13 mstari ule wa pili inasema kwamba mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haina Haini itakula bali ya mtu haini itakula jeuri. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunaishi kwenye ulimwengu huu tunafikiri kwamba kama wanavyoimba kwamba kwa Mungu ni tambarare, lakini kama mama mchungaji alivyofundisha kwamba katika maisha yetu ya Ukristo tunaacha milango kwa sababu ya kujisahau kwamba ukishaokoka umeokoka, lakini inatakiwa gharama, kujitoa nafsi. Usiseme tu kwamba kwa sababu mimi nimempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu na natoa zaka kama alivyoelezea, siwezi sitaki kurudia, lakini inatakiwa kujikana nafsi, kubeba msalaba. Neno la Mungu linasema kabisa kwamba atakaye geuka nyuma kuangalia sijui familia sijui nini watoto mambo mengine yaliyoko nyuma hanifai katika ufalme wa mbinguni. Sina maana kwamba utawaacha tu watoto wako wapotee kwa sababu wewe unafuata msalaba, unafuata maandiko vile yalivyo. Kwa hiyo Mungu alisema kabisa kwamba duniani kuna dhiki, jipeni moyo. Ukisoma ile nini Yohana 16 mstari wa 33. Kwa hiyo sio kwamba tutapita tu kilele mama. Kuukulia wokovu ni gharama, ni kujitwika msalaba. Tunaacha nafasi kwa sababu sisi tunajua kwamba kila kitu kinakuja. Lazima ujikane, hata kama ikitokea umepata matatizo usinung'unike, kwa sababu wakati mwingine manung'uniko ni mabaya sana mbele za Mungu. Tunaona kwamba Mungu amekukosea, lakini njia zako ukisoma hata kama ile Yeremia 16 mstari wa 7 sitasoma, lakini Mungu anaangalia mienendo yako, anaangalia njia zako, kama vile ambavyo neno la Mungu linasema kwenye Methali pia, ambayo ni Methali 16 mstari wa kwanza kwamba maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu iko kwa Mungu peke yake. Inapotokea shida, labda kama maafa, kama mtoto alivyouliza kwamba kwa nini mtu amuue mwenzake, anajiuliza kwa nini inatokea hivyo. Unaweza kukuta kabisa mtu kama vile alivyosema mchungaji, ana depression, labda amechanganyikiwa mwenyewe, labda kuna mambo mengine anayafanya, kama unavyoona watoto wetu wanavuta madawa, unajikuta anafanya nyumbani. Ni mtaratibu mzuri, unasema mwanangu ni mzuri. Anaweza akaongea hata kama sisi watoto wetu wako mbali, anakwambia mama nafanya hiki nafanya hiki, lakini kwa sababu huoni, unaamini. Lakini ukimwangalia Bwana ukaendelea na maombi, wewe kama mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu atakuongoza tu, atakuonyesha. Lakini sio kwamba ni kazi rahisi hivyo, ni ngumu. Hata tunapopambana na magumu na mazito kama hivi mtoto yule amepigwa risasi, ni ngumu sana, lakini kikubwa ni kuomba ustahimili. Mungu akupe roho ya kushinda yale majaribu yatakapokuja au mapito yatakapokuja, wewe uwe tayari kuyakabili. Mwambie Bwana Yesu, beba huu mzigo, sitauweza peke yangu. Mungu awabariki. Ndio kidogo kile ambacho nimechangia.
Naam.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo Dango Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Ni jibu ambalo limekuja kikamilifu likiwa limeambatana na mistari kama mitatu hivi mizuri ya Biblia, na tutapata nafasi ya kuitoa summary wakati tunakaribia kumaliza. Nitakualika sasa mwalimu, kama una cha kuongeza hapo mama Nasuwa katika hili swali, kabla sijarudi kwa moja swali. Line yako ipo kwenye mute. Brother Jimmy, unamsikia mwalimu?
Sikujua kama umelizungumzia mimi.
Yeah, nilikuwa narudi kwako kama una cha kujazia katika jibu zuri hilo la dada Lois kabla sijarudi kwa muuliza swali.
Dada Lois amejibu vizuri kabisa. Dada Lois amejibu vizuri kabisa. Sijui kama mtumishi dada Angela ameelewa au anataka clarification zaidi.
Dr. Angela pale Houston, unmute *6 pale, tuko pamoja katika jibu hilo.
Bonyeza tena mara moja *6. Ulikuja then ukajirudisha kwenye mute, nafikiri ubonyeza twice. Alama nyota namba 6 mara moja tu.
Unanisikia?
Sasa uko vizuri ya? Uko live, karibu.
Yeah.
Utajiri wa mtu na Mungu ni jinsi mahali mtu anavyomsikia Mungu kwenye Ufunuo 3:6. Kutosikia sauti ya Mungu kumefanya wewe kufanya kazi kwa kupapasa papasa. Bahati mbaya inakuwepo wakati chaguo halijahusika. Ukiweka chaguo ni kama procurement au element za kubadilishana kihisia, au unapochagua unanunua. Kila anayefanya vizuri au anapata utajiri ni wale ambao wanathubutu kuliko wanaobahatisha. Kwa hiyo chaguo linakuwa na ridhaa, na ndani yake kimaisha chochote unachopata kinawezeshwa, inakuwa na power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Basi labda hapo ni ongezea anavyosema dada Angela kuwa anasema kuwa unapochagua, kama ametumia huo mfano wa biashara, lakini ni yale yale kuwa unaposikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuifanya unafanikiwa, lakini usipoisikia sauti ya Mungu ukafanya unavyotaka kufanya, utakuwa umechagua wrong. Na hiyo sijui kwake anaita ni bahati mbaya, lakini sauti ya Mungu mara nyingi, Roho Mtakatifu ambaye tunamwamini, Roho Mtakatifu ambaye amekuja kuushuhudia ulimwengu, huwa anaongea na kila mtu kila siku. Na ndio tunaweza ile kukaa karibu na Mungu, labda tu niweke clear hapo, ile unavyojenga maisha yako kukaa karibu na Mungu na kuomba, unasikia una direction nzuri ya Roho Mtakatifu kwa kumsikia, kwa kujizoeza kumsikia. Lakini pia Roho Mtakatifu anaongea na watu hata ambao sio wa Kristo, na ndio maana unakuta ukienda kuzini, Roho Mtakatifu anakuambia hiyo ni dhambi. Ukimtukana mtu ndani, Roho Mtakatifu anasema no, na lile neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa anaambia kuwa nitaenda nitamtuma Roho Mtakatifu ambaye atawashuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Huyu Roho Mtakatifu anakuwa kwa yule ambaye anashuhudia ulimwengu wote, wa Kristo au sio wa Kristo, anawashuhudia. Ndio maana huwezi kuona mtu anaiba alafu hajifichi, anaiba kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anamwambia hicho sio kizuri. Lakini kuna Roho Mtakatifu tunayempokea anakaa ndani yetu, anayetusaidia sasa. Anapokaa ndani yetu anatusaidia kuishinda dhambi. Ndio Ukristo ambao advantage yake. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio atakwambia, atakusaidia kushinda uzinzi, atakusaidia kushinda ulevi, atakusaidia atakudirect kwenye kile kitu ambacho unataka. Labda ulikuwa unataka uanzishe business ya truck, au anakwambia anzisha saluni. The way unavyo communicate na Mungu, the way unavyojisikia ile peace ya Mungu ndani yako kufanya kitu, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu anaongea na watu, anaongea hasa majority ni kwa ajili ya ile amani ya Kristo ndani yetu. Ndio most of time tunaongea kirahisi watu wengi, ile amani ya Kristo inavyoamua ndani yako. Unataka kufanya kitu fulani, unaona wasiwasi, una sita, unaona hiki sikifanya, unaenda kufanya kile ambacho unaona una peace, unakifanya unaona kinafanikiwa. Ndio Roho Mtakatifu anaongea muda mrefu. Lakini kuna sometime Roho Mtakatifu anavyoongea ndani yako, kwa wewe uliomzoea, kuna jinsi Roho Mtakatifu anaweza kaongea ndani yangu kwa mimi niliyemzoea kwa maeneo fulani fulani. Lakini amani ya Kristo iamue ndani yenu ndio njia ambayo Roho Mtakatifu anaongea kuliko kwa watu wengi majority. Kwa hiyo anaposema dada Dr. Angela kuwa katika kutokutii kusikia ile sauti ya Mungu ukaamua kufanya, kunajua kuna wengine wanafanya biashara fulani kwa sababu nimeona mtu fulani anafanya na mimi nafanya. Kwa hiyo anafanya kwa kuiga mtu mwingine alivyofanya, na anaenda anafika, haiendi vizuri. Kwa sababu nini? Sio kuwa alisikia kile kitu kiko ndani yake akasikia amani ya kufanya, anafanya kwa sababu wengi wanafanya wanapata hela.
Anasoma kozi fulani kwa sababu wengi wanasoma ni kazi nzuri, lakini kumbe kile kitu sio Mungu anachomkusudia afanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa swali zuri lile na majibu mawili very detailed. Najua muda unatuchomoka hapa, lakini nitajaribisha kumrudisha tena mwalimu kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo, ikiwezekana kwa dakika 3 tu. Kuna sehemu hili swali kutoka katika dawati. Kuna sehemu ulisema kwamba family spirit zinaweza kublock breakthrough ya mtu. Swali letu lipo katika family spirit. Je, ulikuwa unamaanisha family spirit kwamba let's say mzazi mmoja ama wote wapo katika laana fulani ya Mungu kwamba wao na kizazi chao hawatafanikiwa, and hence inachelewesha breakthrough ya mtoto ama mjukuu? Ama uliposema family spirit ulikuwa unamaanisha laana ya mzazi kurejea kwa mtoto? Karibu.
Unamaanisha nini? Sentensi ya mwisho
Laana ya mzazi kwenda kwa mtoto, kwamba mzazi amemlaani mtoto wake, kwa hiyo ile spirit ina carry through kuchelewesha maendeleo ya yule kijana ambaye amepewa laana directly kutoka kwa mzazi.
ya family spirit. Tunapozungumzia family spirit ni ile laana ambayo hata Biblia imesema nitawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kwa hiyo kuna roho zinazoachiliwa kwenye familia, kwa sababu Mungu anaweza akaleta laana ndani ya familia kutokana na jinsi walivyokuwa wanaabudu miungu mingine, wamemwacha Mungu, wanaingia kwenye laana za magonjwa fulani hapo kwenye familia, wanaingia kwenye na neno la Mungu linasema nitawafatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kwa hiyo unakuta kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema matatizo mengi yaliyoko kwenye familia, like alisema sijui 90 au over 90% au 98, anasema ni family spirit issue. Na kuwa hizi family spirit ni zinakazana kupita kwenye malango ya familia, kwa sababu neno la Mungu lilishasema hivyo kuwa mpaka yule ambaye atakaweza kukata ile chain.
Amen.
Lakini kama ndio maana umeshasikia mtu ana baba anakufa kwa kisukari, mtoto anakufa kwa kisukari, sijui mjukuu hivyo hivyo, au kansa au nini, those are family spirit. Au baba alikuwa mlevi, mtoto anakuja kuwa mlevi hivyo, au maskini uko kwenye familia. Kuna familia nyingine unakuta sio waku, hata wakijitahidi vipi unakuta tu wako chini, hawawezi kubreak. Mwingine hata sio kwa wamesoma sana, lakini wanakuta wamefanikiwa, wamefanikiwa, wamefanikiwa. Kwa hiyo hizo ndio family spirit tunazoziongelea kuwa ziko kwenye malango, kwa sababu zile zinapita kwenye mlango wa kwanza, na most of the time ndio maana nakumbuka Mwakasege alifundisha malango, akazungumzia malango ya wazaliwa wa kwanza, especially wazaliwa wa kwanza wanapitisha zile family spirit, na ndio unakuta hata watoto wa kwanza wana vita vikubwa, wanapitisha hizo family spirit. And then akasema hata wanaomjua Mungu wa kwanza kwenye familia wanapambana sana, kwa sababu yule ndio amewekwa kuvunja zile family spirit zisiendelee kwenye ile chain katika ile familia. Kwa hiyo yeye ana vita vikubwa sana, hata huyu ambaye amemjua Mungu wa kwanza kwenye familia alizungumza kitu kama hicho Mwakasege. Kwa hiyo family spirit zinapita kwenye malango, na malango ni yale ya familia. Itatoka kwenye familia hii, nikitaka kwenda inapita tena kwa Devi na Deriki, inaenda inatoka kwa mtoto wa Devi, inaendelea hiyo hivi. Kama kuna roho yoyote iko kwenye hiyo familia inaenda kwa baba, kwa mtoto na kwa mtoto. Kwa hiyo hizo ni malango katika ulimwengu wa roho za kupitiza zile spirit. Then kwa sisi tunaomjua Mungu ndio tunasema neno la Mungu lasema mwana hata uchukua uovu wa baba na baba hata uchukua uovu wa mwana. Roho inayotenda dhambi ndio itakao kufa, kwa sababu mwanzoni kule kwa wana Israeli waliambiwa, walikuwa wanasema hiyo roho inaenda kutoka kwa ile neno la kusema nitawapatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha tatu na cha nne. Wakaja wakatangua hilo neno. Mungu akaja akasema sasa Ile roho itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye baba yake alifanya maovu, akija akiishi maisha ya kunipendeza, hana haja hata kuchukua zile spirit, yale laana ya baba yake. Kwa hiyo hiyo ikabadilika kwa wana wa Israeli kuwa yule ambaye ameishi maisha ya kumpendeza Mungu, hata kama baba yake hakuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ile laana haichukui yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo, na vile vile asante tena Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa kwa kuweza kufundisha vizuri kabisa katika sehemu hizi mbili za kipindi hichi cha somo la milango iliyo wazi. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako pale ulipo.
Amen, amen.
Naam, kabla hatujatawanyika, basi nitaomba nimkaribishe tena kwa mara ya mwisho siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasuwa aweze kutoa nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Absalom Nasuwa.
Amen. Basi mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama mchungaji Esther Nasuwa kwa jinsi ambavyo ameweza kutuongoza kwenye fundisho la wiki mbili, fundisho ambalo ninaamini limemsaidia kila mmoja wetu kupiga hatua moja au mbili kutoka pale alipokuwa. Mungu akubariki sana. Jambo la pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Priska kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kutuandalia fundisho hili. Mungu awabariki wote kabisa katika dawati zima la Bible Study.
Amen, amen,
Amen.
Amen, amen, amen.
amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu awalinde na awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasuwa kwa nasaha zako na kutuaisha kipindi chetu cha siku ya leo kwa sala jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, Dada Priska Mungai-Mshana, Dada Hilda Byabato-Curry, Brother na Brother Jimmy Msemo, tunawashukuru wote kabisa kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa sasa pale Texas. Wiki ijayo Alhamisi tutakuwa tuna somo jipya kabisa katika kipindi cha Bible Study. Tege sikio, kuwa tayari kwa ile fire na ukaribisho wengine. Tunatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena siku ijayo. Amen.